Kwa kuanza na tamasha la kwanza ambalo linahusisha klabu ya Simba, tuliona ule mtiririko mzima ulivyokuwepo wa tamasha, kuanzia maandalizi, hamasa mpaka tamasha lenyewe na mpaka kuisha kwake, na mpaka mchezo ambao ndo kama kiini cha tukio ukachezwa pale klabu ya Simba dhidi ya APR kutoka nchini Rwanda. Nataka tuende kwenye mchezo, kile tulichokuwa tunaambiwa klabu iko Ismailia Misri, klabu ina hichi na kile, kuna wachezaji wa daraja hili na ile walionekana kwenye mchezo ule, ama tuendelee kuwapa muda ili tuendelee kuona ubora wao zaidi? Kwako uliona nini kwenye ule mchezo wenyewe?
Kwanza watu wengi sana hawajajua, watu wengi jue wana tabia visingizio ambavyo havina maana yote. Tabia ya kusema eti mtu apewe muda. Unampa muda wa nini? Mtu kama anaujua mpira anaujua. Mbona national team wanaweza kuita wachezaji leo? Huyu katoka Canada, huyu katoka Australia, huyu katoka Ghana, wakaitwa siku moja, ndani ya siku tatu ukaongezwa mfumo na timu ikakliki, ikafanya vizuri.
Na ubingwa akachukua.
Ikachukua. Hakuna watu wanaokaa mwezi national team. Ndio maana nakwambia kama mtu anaujua, anaujua. Hasubiri mpaka eti wakae muda mrefu. Muda mrefu hizo ni mbwembwe tu. Ndani ya wiki moja mwalimu akiingiza mfumo, timu ina click inafanya vizuri. Kama ni nzuri ni nzuri tu. Kama watu ni wabovu hata kuwaka mwaka mzima hataelewa chochote.
So unasema hata darasani kuna wale slow learner, kuna wale ambao wako faster kupokea, na kuna wengine mpaka ngoma ipigwe sana, yani ndo naelewa, yani wanapokea haraka. Binadamu kaumbwa hivyo, labda hiyo ndo inafanya watu wengine waamini kwa wachezaji wengine labda wapewe muda ili kuweza kuzoea mazingira na mambo kama hayo. Au wewe unakataa hiyo?
Mimi naikataa sana kutokana na nini? Simba juzi imekutana na APR, ni timu namba 2 ya CECAFA. Si unaelewa? Hawa ndio kukutana na Barros. Wakacheza nao wala wakachukua wakafungwa kwa penalty hao. Yeah. Sasa leo hii uje uniambie eti Simba eti bado inahitaji muda. Eti Simba inahitaji muda, kitu kama hicho hakipo.
Kwa hiyo unaamini wewe Simba wachezaji wao walitakiwa kanyage siku ile juzi tu chuma iwakie pale pale.
Ni bora. Na jinsi umeona imewaka, imewafunga watu goli 2. Wanataka muda gani tena? Season wamekaa karibu wiki 3. Unataka kitu gani? Hata mtu anakuambia eti wazoeane. Unajua ni visingizio ambavyo wala vingia akilini. Wazoeane nini? Huyu namba 10 anajua wajibu wake, huyu namba 9, huyu ni beki, huyu ni kipa anajua kazi yake. Sasa wazoee kitu gani? Watu wamekaa karibu mwezi mzima, alafu waje wasema wazoeane, watazoeana kitu gani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanajaribu, ni mbwembwe tu za uongeaji. Unajisikia mbwembwe mtu akikwambia hawa watu ni watu wapewe muda, waweke muunganiko, wakae pamoja. Zile ni mbwembwe za mazungumzo tu. Ndio maana kitu kinaitwa season. Ndio maana yake.
Kwa kule pre-season maana yake kocha tayari anaitengenezea hiyo mambo yote hayo ili mkija huku mambo
Ya yote haya kama. Na ndio maana siku ile ulizwa anasemaje, nimefurahi, season ilikuwa ni nzuri, wachezaji washazoeana, natarajia ushindi. Na ameshinda. Sasa watu wanakuambia kila mtu akitoka uwanjani anakuambia yule akizoeana na yule, wazoeane mara ngapi? Mazoezi asubuhi, jioni. Asubuhi siku ya kwanza na jioni. Kwa siku watu wanakutana mara hizi mara mbili kwa mwezi mzima. Wanataka wazoeane wafanyeje sasa?
wewe umeridhika na kile kiwango?
Kiwango kizuri sana. Mfano kama kucheza na timu kama APR afu unawafunga goli zile na kwa aina ya vijana wale walikuwa Simba Sport ni safi. Unakuta mwanzo mzuri sana.
Mwanzo mzuri.
Yanga sio wanavyohangaika jana.
Baki Simba kwanza. Mpaka wamingwa Yanga.
Nakupa tofauti.
Kumbe Yanga wamehangaika.
Yanga wamehangaika.
Sio kushinda mbili nao.
Nakwambia hivi, ile penalty yenyewe umeiona ile?
Na nyinyi mlipewa penalti unajua.
Haya penalty tumekosa. Tumekosa. Goli lingekuwa la 3. Kwa hiyo tumeshinda 2-2. Tungeshinda goli 3. Maana yake ni kwamba Simba safari wana timu bora. Tena ni vijana ambao vijana wanacheza pasi fupi fupi kwa kasi. Ndio maana kipindi cha pili washabiki wa Simba walipagawa. Maana ule mpira ule mara ya mwisho uliona siku nyingi sana. Sio umeelewa mpaka hapo? Ule mpira uliona siku nyingi sana.
Ile starehe ulikuwa umeikosa muda mrefu.
Watu walifurahi mpaka mpira umeisha, waliona muda unazidi kuwa mdogo.
Lakini kipindi cha kwanza hali ilikuwa sio nzuri. Nataka uniambie mtumishi, kipindi cha kwanza mashabiki wa Simba mlikuwa mmekaa kimya.
Kitu ambacho kwa nakitaka wakiona kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili kitu ambacho kwa nakitoka ndani ya Simba kilionekana. Kwanza ingizo la Kijiri.
Kelvin Kijiri, full back ya kulia hiyo.
Yeah. Yeah. Ingizo la nani wanaita Deborah Fernandez. Simona bana.
Midfield hiyo.
Ingizo la Barua.
Barua, okay, Jeff aliingia.
Umeona bana? Na huyo beki mpya huyo mwenye rasta yule.
Okay, Rasta.
Yeah. Wale walivyoingia walibadilisha mchezo mzima. Ndio pale Simba walivyoona ule mpira ule ambao hawajaona siku nyingi. Wa pasi fupi fupi alafu kwa kasi. Sio umeona mpaka hapo? Watu wa Simba walipagawa na Simba na kocha pale kuna vitu alivificha.
Kuna
Hawezi kumalizia suna mechi game tarehe 8.
Mechi ya kawaida tu kwa Simba yako ilivyokuwa bora vile.
Yaani kuna vitu vimewekwa vipya kuunganisha na wale walioko kipindi cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo Simba mwaka huu Yanga tunaona ni bora wale. Sasa mimi naomba Yanga waondoke na matokeo yale yale. Yaani washabiki waondoke na matokeo yale yale na waitike. Kwa hiyo watakachokutana nacho kitawashangaza na ile hawataamini sasa.
Yanga sasa tarehe 8.
Tarehe 8.
Kwa vijana wako wa Simba.
Tumeona kipindi cha pili kazi iliyofanyika pale.
Ile spidi ya kipindi cha pili ndio tarehe 8.
Wote wanarudi wote wanaweka umbo la V. Yule mwalimu ana mifumo mizuri sana, amenikumbusha mbali sana.
Fadlu Davids.
Ngoja nikueleze kitu.
Nieleze.
Makocha wengi maarufu waliokuja Simba Sports Club hawakufanya vizuri. Muulize Tamzia atakwambia pale. Lakini wazee makocha ambao walikuwa ni underdog ndio waliopaisha Simba na wao wamekuwa maarufu. Wakina Firi, wakina nani walipata umaarufu wakiwa ndani ya Simba Sports Club. Hakuna kocha maarufu aliyekuja akaipaisha Simba.
Kwa tafasiri yako nataka kuniambia hata Fadlu Davids, kwa sababu huyu amekuja akiwa na medali ya ligi kwao, ana medali ya ligi ya kombe lao la FA ilipotoka. Amechukua ubingwa bila kupoteza mchezo kwa nchi yao. Au yale sio mafanikio unayozungumza?
Ule mpira wa Morocco ndio taamia hapa. Ndio ule uona juzi mimi, unajua mimi naona mbali. Ndio ninachokueleza hicho. Ule mpira wa Morocco ndio unahamia ndani ya Simba. Mpira wa pasi fupi fupi, kasi kubwa. Sasa hii ndio itakayoshinda Yanga. Kwani Yanga jana wameteseka kwa ajili gani?
Kwa nini wameteseka kwa ajili gani?
Wale walikuwa wanacheza pasi fupi fupi kwa spidi. Yanga ulimi huu hapa.
Kwa Yanga kidogo mambo kwa soko.
Ikawasumbua hiyo kitu. Ndio maana nakwambia hivi, Yanga kesho kutwa shughuli wanayo. Waja, yani waende hivi hivi tu na matokeo yao. Kitakachowakuta utaki lawama. Na utakuja Ijumaa hapa kunihoji.
Rebecca, vizuri kama usheka kabisa nafasi.
Unasema mchungaji kama ulivyosema. Ni vile vile. Kama sasa hivi watu wanaita mfano kama Simba sasa hivi wanaita ni Spain ya Bongo. Mbona habari toka wiki nzima hii wanaita Spain.
Mmechagua timu ya taifa hii.
Wanaita Spain ya Bongo. Yule kocha wakati anapoele Spain akaambiwa bwana unatoka uilete kombe la akasema bwana mimi nitachukua vijana wadogo kuanzia miaka 17 mpaka 18. Mkubwa sana miaka 23. Wakamwambia kocha kombe ujinalo. Mbaya zaidi finali akutana na England. Wazee wazoefu. Mpaka captain akatoka ulimi huu hapa. Yeah. Ndio haya mambo yanakuja kutokea Simba. Simba juzi kipindi cha pili ukiangalia wale vijana kasi alionao Barua jinsi anavyocheza. Hii Simba bwana mwaka huu mimi nashindwa kuelewa. Alafu leo mwalimu mile mifumo anayoingia nayo inanichanganya kabisa. Kwa sababu ukiangalia siku ile Kapombe kwanza namba ngapi? Kama unakumbuka.
Alikuwa anacheza kama wing back, chini juu.
Yeah. Si unaelewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Ehe. Kijiri jinsi alivyokuja kwanza kama winga lakini beki. Deborah yeye alipanda kutoka hii namba 6 kaanza kama namba 10.
Okay.
Msema unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo timu ilikuwa inakabiwa juu tena kwa pressure kubwa. Sasa ile pressure ndio wakashindwa kuhimili.
APR.
APR.
Hawakubali.
Sio unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Simba pamoja na ile penalty goli zilikuwa zime karibu 4. Yaani Simba ile wanakuforce. Alafu kwa sababu ni vijana wakifeli wanarudi kwa pamoja wanaweka umbo la V. Kwa mwendi. Sio unaona mambo baadaye mnaswagwa. Mnaswagwa tena. Wanakimbiza pembeni wakiwa wanarudi tena wanaweka V. Ni vijana ambao wanawahi. Sasa hii ndio itakayosumbua Yanga Afrika kutokana na wachezaji wengi umri wao. Mbona si unanielewa ndugu yangu?
Yanga umri kidogo umesogea.
Ehe. Na ndio maana jana umeona yule kocha Mkenya yule mchezaji yule Mkenya alimpigia chama ile ya kumtanguliza.
Abuya.
Abuya, si uliona ile? Aliuwahi.
Ulikuwa mrefu.
Hawezi kuwahi kutokana na umri alionao. Simba wengi 18, 19, mkubwa 24.
Simba.
Yeah.
Yaani Kapombe miaka 24.
Maana yake Kapombe hayupo, anaanza Kijiri. Winga Kapombe, nani? Beki Kapombe, winga hii ya kulia. Huku anaenda kucheza ile niliyokuambia. Beki yule wanamuita nani? Rasta
Unamzungumza Amoa. Kuna Amoa au unamzungumza Karabu katikati?
Karabu.
Karabu anazima pale katikati.
Nakwambia hivi, yule anaweza
Alafu kushoto kule kwa Shabalala kuna Nouma.
Nouma, anaitwa Valente Nauma. Kwa sababu pale kuna Valentino Mashaka na kuna Valente Nauma. Ndio huyu beki ya kule ya kushoto ile. Kwa hiyo Rasta pale anacheza na nani? Na namba 5 na namba 4. Namba 5 anacheza Ya.
Malone na Karabu. Alafu fullback moja Nouma, fullback moja Kijiri. Ina maana Yanga hapo anatebeta.
Bwana, mwana tuishie hapo hapo.
Tuishie hapo.
Tuishie. Kwa sababu ukiangalia namba 6, Sino Deborah anacheza namba 6.
Hapo hata Okejepha akacheza pia ile juzi.
Bwana, hii Simba hii mimi nashindwa kuelewa. Sisi tutafanyaje safari? Kwa sababu Joshua Mutale akiwa anatokea huku.
Anacheza.
Amenikumbusha mbali sana Joshua. Joshua ana tabia ile kama amenikumbusha zamani mchezaji kama Kichuya.
Shiza Ramadhani.
Ya, ndio mchezaji wake ule ule. Ukimwachia anachomoka, si ndio anamuita SGR.
Mwendo kasi.
Speed, ana speed ajabu. Si unanisoma mpaka hapa. Hapa pembeni upande huu wa kulia kuna Charles Jean Charles Ahoua. Ndio ataenda, atakuwa anacheza katikati. Winga huko na hichi Kibu Denis atakuwa ashakaa sawa. Alafu pale namba 9 Mukwala kama kawaida namba 9 Mukwala au Fred.
Mukwala anakosa penalty, yani striker ambaye Ahmed Ally alimaliza maneno kwake kwamba striker ili aliruki kitu wa, lakini ngome imekata, imekula besela, imerudi kunyasi.
Hata afunge kiufundi. Ufundi umezidi. Yaani yule ufundi unasema ufundi umezidi. Hata afunge kwa ufundi zaidi. Sasa ile ndio ikamgharimu.
Kwa hiyo haitamwathiri kuelekea tarehe 8, mechi kubwa inakuja, striker hujafunga mechi kama ile rahisi, unakwenda kwenye mechi na Yanga, huoni kama itakuwa tatizo kwake?
Hawa na mastaa wengi duniani, na mastaa wengi duniani ndio wanakosaga penalty wala ndio star mtarajiwa ndani ya Simba Sports Club.
Kwani Mukwala kashakuwa star Simba?
Kwa hiyo maana tarehe 8 Yanga Afrika wataona huruma.
Kweli?
Sitakutana uwanjani utakuja kuniambia maneno haya. Utasema mchungaji alisema.
Alisema.
Alafu na sasa hivi nje ya uwanja tuko vizuri. Na sasa hivi nje ya uwanja tuko vizuri tofauti na mwanzoni. Sasa hivi tumekuwa wamoja zaidi.
Bwana, afa mmemaliza migogoro eh?
Hamna mgogoro mbona sasa hivi?
Together is one.
Wote tuko pamoja sasa hivi.
Pamoja.
Kila kitu tuko pamoja mpaka matawi.
Bwana, huyu ni mtumishi. Hii ya pili amenipa namna ambavyo anaiona klabu yake ya Simba kwenye mchezo wa kilele cha tamasha lao la Simba Day katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ametamba na kujinasibu kabisa kwamba anaiona klabu yake ya Simba ikienda kufanya vizuri tarehe 8, lakini pia msimu huu anaamini wao wana kitu cha kupata, hawataondoka Kapa kama uwanja wa Benjamin Mkapa. Na